Mashuhuda wa tukio hilo lililochukua muda mfupi wa karibu dakika 2 wamesema walisikia milio ya risasi kwenye gari aina ya Toyota Hilux yenye namba za usajili wa T 221 AXC na baadaye majeruhi kukimbizwa katika hospitali ya Mwananyamala kwa matibabu.
Walishuti risasi, sisi tulikuwepo ndani, lakini ilitushtua sana. Sasa tulipotoka ghafla ndio tukaanza kuwa tukaona wanatembea, kwa hiyo hatujaiona tukio mwanzo ilivyo.
Lakini sasa ulizisikiaje?
Ilitushtua sana kwa sababu sio jambo la kawaida, ni jambo la kushtua sana na limetusikitisha sana.
Mi tukio nimelikuta, ila inasikitisha kwa sababu kama ni fedha watakuwa wameiba, wanatakiwa wapewe, wanapewa escort ya kuweza kusindikiza fedha zisiweze kuibiwa. Lakini tukio ambalo laweza lasikitisha sana kwa wananchi, hasa isitoshe watu wa makampuni wanatakiwa watoe escort.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Bwana Camillus Wambura akieleza tukio hilo kwa njia ya simu amesema vikosi vyake vimeanza uchunguzi kwa hatua za kubaini wahalifu hao ambao walitumia pikipiki kuvamia gari hilo na kutoweka na mfuko wa fedha ambazo hazijajulikana kiasi chake. Majina ya waliojeruhiwa yamehifadhiwa na polisi kwa uchunguzi unaoendelea. Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.